Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika keki ya limau tamu sana na kwa njia rahisi sana na ambayo kwamba inahitaji mahitaji ya kawaida sana. Kwa hiyo kwanza kabisa utapaka sehemu yako ya kuokea, utaipaka mafuta vizuri, na kama unatumia chombo kama hiki basi hakikisha unakipaka mafuta vizuri sana, kwa sababu saa nyingine huwa keki inang'ang'ania kwenye chombo hiki, yani inakuwa haitoki kwa urahisi. Kwa hiyo hakikisha unapaka mafuta vizuri chombo chako, alafu unakimwagilia unga kama hivyo na unatoa unga wa ziada. Kisha kwenye blender weka mayai matatu, pia weka sukari vikombe viwili, pia utaweka siagi kikombe kimoja, na pia utakuja uweke maganda ya limau ambayo kwamba umeya grate. Utaweka vijiko viwili vya mezani kama hivyo. Utaweka kabisa kwenye blender, alafu utafunika vizuri na usage kwa takriban dakika 5 hivi ama mpaka isagike vizuri. Na unaweza kutumia njia hii ya blender ambayo kwamba mimi naipendelea zaidi kwa sababu ni rahisi, au pia unaweza kutumia hand mixer, au pia unaweza ukatumia tu mchapo wa kawaida. Lakini kama una blender unaweza ukatumia njia hii ambayo kwamba ni rahisi sana. Na baada ya hapo utamimina mchanganyiko wako kwenye bakuli, alafu utaweka unga wa ngano vikombe vitatu, lakini hutoweka kwa mara moja, utaweka kidogo kidogo ukichanganya. Mutaona niki video ikiendelea, lakini pia hakikisha unachekecha unga wako. Alafu pia utaweka vijiko viwili vya baking powder na uendelee kuchekecha, alafu ukoroge vizuri. Alafu pia utaweka chumvi kijiko kimoja cha chai na uendelee kukoroga vizuri. Alafu utaweka unga kikombe cha pili, uchekeche vizuri, na pia uweke maji ya limau robo kikombe. Alafu uchanganye vizuri. Pia utaweka vanila kijiko kimoja cha chai, lakini vanila sio lazima sana, lakini kama uko nayo unaweza ukaweka. Utaweka vanila uchanganye vizuri, alafu utakuja umalizie kikombe cha tatu cha unga wa ngano. Utaweka uchekeche vizuri, alafu pia uweke maji kikombe kimoja, lakini uweke kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Au pia unaweza ukatumia maziwa, lakini kama una maji tu inatosha. Utaweka tu maji na ukoroge vizuri. Kwa hiyo utaendelea kukoroga unga wako vizuri kama hivyo mpaka mchanganyiko uwe sawa kabisa, yani uchanganyike vizuri kabisa. Kama mnavyoona mchanganyiko uko tayari na uko sawa kabisa. Kwa hiyo sasa utachukua mchanganyiko wako huu na uweke kwenye chombo chako cha kupekia. Na unaweza ukapikia kwenye chombo kama hiki, ama kama huna kama hiki basi unaweza tu ukaweka kwenye pani ya kawaida ama hata sufuria ya kawaida tu ya kupikia. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko wako vizuri kama hivyo, na utaoka keki yako kwa oven kwa takriban dakika 40 hivi kwa moto wa 180 degrees Celsius. Au pia unaweza ukapika keki yako kwa kutumia jiko la makaa ukaweka makaa ya juu na chini. Au pia unaweza ukatumia jiko la gesi na ukatumia pressure cooker. Nitawawekea link kwenye description box muone baadhi ya keki ambazo kwamba nilipika kutumia pressure cooker na kwa kutumia jiko la gesi. Kwa hiyo baada ya keki yako kuiva vizuri, utaitoa kwenye oven na uiache kwa kama dakika kadhaa hivi kabla ya kuitoa kwenye chombo chako cha kuokea. Kama mnavyoona keki iko tayari, na nitatengeneza hii ya kumwagilia juu ambapo kwamba hapo nimetia icing sugar, yani sukari ya unga kama kikombe nusu hivi, alafu nikaweka na maji ya limau. Utaweka maji ya limau mpaka upate uzito kama huu hivi. Alafu utakuja umiminie kwenye keki yako. Lakini hii sio lazima, ukipendelea tu unaweza ukafanya hivi.
Na kama mulivyoona, mapishi ya keki hii ni rahisi sana na matokeo yake ni mazuri sana, na hii keki ni tamu sana. Kwa hiyo baada ya kumwagilia hiyo sukari kwa juu kama hivyo, nitaikata hii keki tuone ilivyo ndani. Kama mnavyoona keki imeiva vizuri na iko laini vizuri, pia imechambuka kama mnavyoona. Unaweza ukala keki yako kwa chai ama soda ama juice. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video na wenzenu ili nao pia wafaidike na mapishi haya. Na pia msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.